Katika maisha ya kidunia isifike hatua mwanadamu akawa kibri katika maisha haya. Kipindi cha nyuma iliwahi kutokea kisa cha bwana mmoja, yeye alipata kufiwa na mbwa wake. Ani mbwa kafa, yeye akasema amefiwa na mbwa. Basi akaandaa shughuli kama vile ambavyo watu wanavyoandaa mtu akishakufa. Kuna baadhi ya watu ile taarifa wakaipata, wakaenda kusema sehemu ambapo inahitajika waseme. Wakafika hatua wakapeleka kesi yao huko. Yule bwana akatoka, alipotoka huko akaenda kule, lengo lake kwenda kutoa adhabu kwa yule ambaye anafanya jambo la kihuni namna hiyo. Kafika pale, yule bwana alikuwa ni tajiri, pesa tena. Yule ambaye kaenda kufatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kulizuia, kaja pale na hasira kubwa kweli kweli. Bwana akamtuliza, akamwambia sikiliza bwana, tukae pembeni tuongee. Anamwambia hakika huyu mbwa kabla hajafa alinipa wasia. La kwanza ile kwanza. Yaani mbwa kabla kufa alimpa wasia. Sasa ujiulize, mbwa huwa anaongea na mwanadamu akamwelewa lugha ya mbwa? Lakini anatengeneza mazingira sasa. Huyo mbwa kabla ya kufa alinihusia, kanihusia nini? Kwamba nikifa niandae maziko yake. Lakini hata yule kiongozi wa eneo letu hili pia nimpatie pesa, na akataja kwa kiwango cha milioni 1. Yule bwana ambaye kafatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kwenda kulizuia akamuuliza, marehemu kasemaje? Yaani pia naye kakubali kwamba eti mbwa ana uwezo wa kumuhusia yule bwana. Akamuuliza, marehemu kasemaje? Sio mbwa. Akampa jina la mbwa marehemu. Marehemu kasemaje? Akamrudia tena maelezo yake. Yule bwana ikabidi awafukuze wale ambao wamekuja kumuita, akasema mwacheni, ana haki ya kufanya hivyo. Sasa hii muda mwingine kiburi cha pesa tu. Yaani mtu anafika hatua anafanya jambo la ajabu katika maisha yake. Lakini hata wale ambao pia wana fursa ya kumwambia asifanye, muda mwingine inakuwa ni tabu. Sasa kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una uwezo, tumia uwezo wako kwa ajili ya kipindi ambacho hutokuwa na uwezo. Tumia uwezo wako, itafika siku utakufa. Utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho amekuruzuku katika mali? Ulitumia vipi wewe? Kuna watu wangapi wahitaji, maisha yao ni magumu, umewasaidia kwa namna gani, kwa kiasi gani? Kwa nini pesa hizo zitumike sehemu hiyo? Kun fi dunya kaannaka gharibu, kuwa duniani kana kwamba mgeni. Sisi tunaishi tofauti, tunaishi duniani kana kwamba tushafika, ndio maana tunajikuta kwamba tunafanya lolote lile na hatuna wasiwasi wote ule.